Mzazi haifai kumwomba fiancé wa mtoto wako pesa. Au kuna wengine wazazi, bwana wa mtoto wake kila mara anataka kumuombaomba pesa, kumuombaomba kila wakati. Na wengine maal asafu shadid, mwanaume ashakuwa hata officiel kunyumba, ashajipresente hata kujipresente, lakini mzazi tayari ashaanza kuombaomba. Hiki sio kitu kizuri, hii sio tabia nzuri, hii sio comportement nzuri. Hiki ni kitu ambacho kitakiwe kwa wazazi, ile kuombaomba sana kuwakwe haitakiwe. Alqanaa kanzun la yafna. Tujizoeshe kule kujisatisfaire, tujizoeshe kule kujitosheleza. Na unakuta leo mkwe akikutana na mkwe wake anakimbia. Tatizo nini? Mkwe anaombaomba sana. Hii ni matatizo ambayo ipo, ni realite ambayo inafanyika katika ulimwengu wetu wa leo. Sio kitu kizuri kinatakiwa kwa wazazi. Sabote venye kuwa katika mikono ya watu, vitupie mbali venye kuwa katika mikono ya watu, jisatisfaire na bile venye kuwa katika mikono ya watu. Yuhibbuka nas, watu watakupenda. Kwa hiyo wazazi hatutakiwe kuwa na ile tabia sana ya kuombaomba, kwa sababu kule kuombaomba kunapelekea kupunguza ile autorite ya uzazi mbele ya mkwe wako. Ikiwa kama we mfano kila mara unamuombaomba mkwe wako, au yule fiancé anakuja kumfiancé binti wako, kila mara uko unamuombaomba, au mtu mwingine hajakuya hata officiel kunyumba, juu tu limone uko natembea na binti wako unaanza kuombaomba, ile tayari unapunguza ile autorite ya mzazi mbele ya ule mwanaume. Mfano ikitokea shida kwa bwana wa binti wako au fiancé wa binti wako au ule ashiakuya officiellement kunyumba yako, inatokea problem, eske utakuwa na ile autorite ya kumfokea? Hauwezi ukamfokea kwa sababu unazoea sana kumuombaomba. Hauwezi ukafoka. Mwingine anaangalia nikifoka leo kesho nitaomba je, kwa sababu ashazoea kuombaomba. Kwa sio kitu kizuri kwa wazazi. Lakini quelque soit vile, sijasema kama mzazi kuomba ni mubaya, kwa sababu bwana wa binti wako ni kama mtoto wako. Unaweza ukamuomba wakati wa force majeure, wakati wa dharura. Wakati mwingine Sheikh Hussein, aljuyubu min alfulusi khawiya wama adraka ma hiya narun hamia. Wakati mwingine krizi inaingia nyumbani, kama hivi tunavyozungumza, mfuko wa bunge una 50,000. Krizi inaingia, ugonjwa unaingia, haina mubaya ukimuomba mkwe wako mkadri ya force majeure, lakini isiwe ndo zoezi, isiwe ndo habitude kila mara mtu kuombaomba tu, sio kitu kizuri kwa wazazi. Wazazi mnatakiwa mjiheshimishe mbele ya wakwe wenu. Ikiwa ni mtoto wa binti wako ujiheshimishe kwake, ikiwa kama ni fiancé ujiheshimishe, na wale ambao bana officiel wale hamtakiwa hata kuwaomba. Kwa hiyo wazazi, kitu kama hiki mnatakiwa ukiangalia sana. Munielewe vizuri, sijasema kuomba ni makosa, lakini nasema isiwe habitude sana ya kuombaomba. Ikiwa kama uko force majeure moja fulani au dharura moja fulani, mnaweza kuomba, haina shida.